Mambo vipi ndugu mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Bill Media. Hivi karibuni kama tulivyozidi kushuhudia maeneo mbalimbali, joto la siasa limezidi kupanda kabisa Tanzania. Sasa leo Mheshimiwa Rais John Joseph Magufuli ameamua kuonyesha jeuri na kwamba yeye, tuseme lingekuwa ni mchezo wa mpira tungesema kwamba ameamua kuonyesha kama yeye ndiye mtetezi, bingwa mtetezi, baada ya kushuka na chopa moja matata imependeza, kijani kilichokolea kwa ambao unajua ni nembo ya CCM by the way. Lakini si chopa tu, akaja kuchukuliwa na msafara wa kutisha wa gari zilizokolea kijani, special kabisa ambazo ziliandaliwa na chama hicho, na nadhani ni kudhihirisha kwamba ni namna gani wamejidhatiti na wanajua wanachokifanya. Of course ni msafara fulani wa kutisha ambao umesheheni magari ya heshima. Lakini pia katibu mwenezi Bwana Polepole naye hakubaki nyuma, ameamua kuwaonyeshea umma kwamba yeye ni MC mzuri sana. Amejirekodi akionyesha anasherehesha watu vilivyo, lakini akifurahia sana namna gani wakionyesha uhakika wa kuchukua tena dola. Of course watu wengi walionekana barabarani wakimpokea Mheshimiwa Magufuli huko Tabora Kaliua, ambako alishuka na chopa kwa heshima kubwa sana. Msafara ulikuwa wa kupendeza, umeongoza magari ya kutosha, lakini kitu ambacho kimeonyesha namna gani wafuasi wa CCM wamekuwa na moyo na kuwa na imani na mgombea wao ni kukutanika barabarani kwa wingi sana. Watu wameandamana, wamekuwa wengi wakimsubiri mheshimiwa ama mgombea wao akipita. Na kikubwa ninachokizungumzia hapa ni hii heshima aliyoionyesha, kiburi, kwamba kweli wao ni mabingwa watetezi wakitetea kombe lao la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siasa tamu ndugu yangu, Ona kijiji kilivyosheheni, jukwaa limependeza kijani na njano. Hivyo ni mambo ya siasa na kila mtu anajaribu kuonyesha uwezo, kuonyesha kwamba wapinzani wake ni namna gani anaweza akawabita, akawashinda. Kina mama wamependeza kabisa, Ona na vitambulisho vyao na njano na kijani kabisa. Hii ni CCM. Lakini pia kitu ambacho watu wanatakiwa kujiuliza ama kunotice ni kwamba ni namna gani huyu mzee pia amejaribu kuonyesha kwamba yeye bado ni rais wa Tanzania na Watanzania waendelee kuwa na imani naye. Amesimama mara kadhaa barabarani kama hapo unavyomuona, ilikuwa ni eneo ambalo kasimama kwa ajili ya kuhutubia. Lakini kampeni za safari hii pia zimekuwa ni kujaza watu pande zote, inaonyesha bado pia haitokuwa rahisi ndugu mpenzi mtazamaji. So acha tuendelee kufuatilia na tujue mpaka Oktoba nani ataibuka kidedea, kwa sababu kila mtu amekuwa akijaza maeneo tofauti tofauti. Naitwa David Mwakitalu Sadave, endelea kuwa nasi hapa Bill Media, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.